Sasa niende kwenye mada ambayo nimetaka niseme na mtu kwamba usikubali kufa kibudu, usife kibudu. Wewe unao uwezo wa kufanya mambo makubwa, umekosa tu mtu wa kukuchochea ama wa kukuchallenge ama wa kukupush, wa kukusukuma. Unao uwezo wa kufanya mambo makubwa. Wewe unao uwezo wa kufanya mambo makubwa, na hapo ulipo haujashindwa. Kushindwa ni kufa. Usipokufa tu ujue hujashindwa. Lolote laweza kufanyika. Kuna usemi ambao uliandikwa katika baiskeli, nimeusema hata kwenye klipu ya kwanza katika baiskeli niliyoinunua mwaka 2001, baiskeli ndogo sports za gia, mwanzoni kabisa, wakati zilikuwa chache sana vijijini tulikokuweko. Mwenye nayo aliandika, usimdharau mtu kabla hajafa, hujui kesho atakuwa nani kwako. Maandishi yale niliacha kwa muda, ingawa nilikuwa siamini maandishi ya waovu, lakini niliacha kwa muda wa zaidi ya miezi 6, ndipo baadaye nikaandika kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ninaamini hivyo, simdharau mtu kabla hajafa, na huwa sitaki ajidharau kabla hajafa. Usijidharau hata kama umejaribu mara 100, hata kama umejaribu kubadilisha biashara 10, 20, umejaribu kusoma kwa namna yoyote uliyoweza, umejaribu kufanya kazi za namna tofauti, unaona bado unaona giza mbele yako. Umejaribu kuokoka, umejaribu kujiita ama kuitwa mtumishi, umejaribu kuenda kuombewa mapepo, umejaribu kunywa mafuta yaitwayo ya upako, maji yaitwayo ya upako, haijakuwa. Jambo kubwa nalo kusisitiza, ikiwa tu haujafa haujashindwa. Ikiwa tu haujafa haijashindikana. UMEKOSA mbinu ama mtu tu wa kukuchochea, wa kukusimamia na vitu kadha wa kadha. Mimi ninaposimama kuhubiri, wakati wowote ninaohubiri, huwa nasimama kumhubiria mtu ambaye najua maneno haya yataamsha ari ndani yake. Maneno haya yatabadilisha mtazamo wake. Kwa sababu mimi kilichonifanya niwe ni mtu ninayejua naweza nikafikia hatua yoyote ambayo mwanadamu aliwahi kuifikia. Mimi siangalie elimu niliyosoma, mimi nilishia darasa la 7, lakini huwa natazama na kuona hakuna hatua, hakuna jambo analolifanya mtu aliye na elimu ya aina yoyote ambalo siwezi kulifanya. Kwa sababu elimu ni kusomea waliowahi kufanya wenye akili, lakini akili tunazaliwa nayo. Kwa akili ndio inayofanya, wala hayafanyi makaratasi au taarifa za kujua wenye akili walifanya kitu gani. Ni kweli inaweza ikarahisisha kufanya kitu fulani, mfano wa walivyowahi kufanya wenye akili. Narudia tena, elimu ni kweli inaweza kurahisisha kufanya mfano wa walivyofanya wenye akili, lakini mara nyingi kwa kadri unavyosoma sana ndivyo unavyoivuruga akili yako isifanye kazi kama akili yako, ila tu ubaki ni mtu unayetumia namna walizowahi fanya wengine. Lakini akili tunayoumbwa nayo, tunayozaliwa nayo, ina uwezo wa kufanya kitu ambacho hajawahi fanya mtu. Hata wajaribu kukompea, kufananisha, hiki aliwahi fanya nani, aliwahi fanya nani. Ukija kuleta formula yako, njia yako, namna ulivyokiunda, kifanya, kitokeza, wanabaki wanajua kweli hii ni mpya hii. Ndipo wasomi pale wanaanza kukuuliza matatu manne, wanaandika na kwenda kufundishia watu na kuita ndio elimu. Hivyo ndivyo wanavyosoma wanaoitwa wamesoma. Kwa hiyo mimi naamini nimeumbwa na akili Ambazo hata kama sijasoma ninaweza nikafanya chochote anachoweza kufanya mwanadamu aina yoyote. Naweza kufika hatua yoyote aliyofikia mwanadamu wa aina yoyote bila hata kupitia kwenye njia alizopitia, hususan waliopitia njia za kisiasa na njia za elimu, njia za kusoma. Hao mimi najua naweza nikafika hatua zaidi ya walioifika bila kusoma kama wao, bila kupitia siasa kama wao. Inawezekanaje? Nikwambie hata wewe inawezekana. Umekosa tu mtu wa kukuchochea. Na ndio maana maneno ninayoongea mimi huwa naongea maneno ya kuamsha mtu mwingine aanze kujua, aanze kuona inawezekana. Inawezekana kutoka kwenye mazingira hayo. Na tayari kwa sehemu kubwa watu walionisikiza sana kwa hapa kanisani huwa wanajua inawezekana. Yaani ni kanisa ambalo ni vigumu sana kusema nataka mtu wa kumwajiri ukaona watu wanakupaparikia kirahisi, kwa sababu kila mtu asilimia kubwa, asilimia 95, 98, kila mtu ana kazi yake, ana namna anayejua nikifanya hiki, nikafanya hiki, nikafanya hiki, nikatokea pale, nafanikiwa, nastawi, ninapata. Na sasa najaribu kutafuta, nakwambia hivi kwamba usife kibudu, usife kibudu, usife kibudu. Wewe haujashindwa, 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 haijashindikana. Kikubwa tu haujafa. Hujasoma, haujashindwa. Huna ndugu wa kusaidia, haujashindwa. Leo nataka nikupe password moja ndogo kisha niimalize. Siongee muda mrefu sana. Nataka nikupe password moja ndogo ambayo hiyo itabadili jina lako haraka. Itabadili upepo haraka. Nimekwambia umekosa mtu tu wa kukusukuma, wa kukupush na kukusimamia. Inawezekana wengine mnafanya sana kazi, unapata pengine hata kiasi fulani cha fedha, lakini unakuja kukwama kwenye matumizi. Inawezekana mwingine una tabia nzuri tu mahali, kulikuwa na mahala ambapo itakiwa upate stahiki fulani za kazi na uaminifu ulio nao, unakosa tu mbinu za kwamba usimameje na uaminifu huo ili uweze kufikia ile hatima kubwa ambayo hata yule ambaye alitakiwa kupe hiyo haki asipokupa hiyo haki, Mungu kwa kutumia watu wengine au Mungu mwenyewe anaiona ile haki yako, ile bidii yako, ule moyo wako. Kama sio huyo mtu ambaye alitakiwa kupatia haki kwa sababu ya kazi fulani na jambo fulani, watu wengine ama Mungu anaingilia kati kuhakikisha jasho lako halipotei bure, ama moyo wako ule haupotei bure. Ninakuhakikishia haijashindikana. Kushindikana ni kufa. Umekosa tu mtu wa kukufanya usimameje na neno la Mungu, mtu wa Mungu. Mimi natoa kanuni, mimi sikwambii haya hata tuvunje mikosi na laana. Hapana, Mungu yuko mbele ya wafurukutaji. Anasema anawapenda wampendao, nao watafutao kwa bidii watamwona. Neno kutafuta kwa bidii ni kujaribu tena na tena na tena na tena kitu cha namna ile ile, hata kama hakijatoa matokeo yaliyokusudiwa. Ndo kutafuta kwa bidii. Bidii ni kitendo cha kuendelea kufanya kwa namna ile ile, kwa moyo ule ule, hata kama haijatoa matokeo yaliyokusudiwa, au ni kuendelea kufanya hata baada ya kuchoka. Na kwa mwenye bidii huwa hakosi. Moja password ya kwanza kabisa ya kuhakikisha umeinuka, unakosa mtu wa kukuchochea kwamba nenda tukafanye tena, nenda kafanye tena, ama geuza hii. Mkienda makanisani nakwambia tunatoa mikosi, Bwana atatenda. Haya sasa kanyamaze, Nyamaza, usifanye tena, Bwana atafanya. Umekosa mtu wa kwamba usinyamaze, usikae, usilegee, usipunguze spidi, usife moyo, kafanye tena na tena na tena. Nenda kafanye, unakwenda, omba, pata nguvu, nenda kafanye. Omba, pata nguvu, nenda kafanye. Ama hii haijatokeza mafanikio, jaribu hii, fanya na hii, fanya na hii, fanya na hii, rudia ile tena, fanya na hii, fanya. Umekosa mtu wa kukuchochea. Lakini pia mbili, umekosa mtu wa kukutengenezea mfumo ambao unaweza ukawa unalinda usiharibikiwe katika vile vichache unavyovifanya. Kwa mfano, uwe na bidii kwa namna yoyote unayokuwa na bidii, uwe na moyo kwa namna yoyote unayokuwa na moyo, lakini kama kuna vimagonjwa magonjwa vitakavyokuwa vikipenya penya vinakupiga wewe au familia yako, kwa vyote vile vimagonjwa vina kazi kubwa ya kudhoofisha, aidha kudhoofisha mwili wako ama kudhoofisha rasilimali zako vichache unavyovipata. Kwa lazima pia upate mfumo ambao utakupasha moto kiwango ambacho magonjwa, sio mazoezi wala tiba mbadala, sio mazoezi wala tiba mbadala, ni kwamba ni vitu ambavyo unakuwa tu ni mtu ambaye hata hao wa tiba mbadala hao wa tiba mbadala hao wanaweza hawawezi kupata hiyo, kuweza hiyo, kwa sababu wengi wanafundisha vya tiba mbadala, wanafundisha mazoezi, lakini bado ni wahanga wakubwa wa magonjwa, wanateseka sana na magonjwa. Hiyo ni ishara ya kwamba kuna dawa ambazo nasemaga wazungu waichepusha tu, wanasema paracetamol, lakini unasema wanachepusha tu, zile ni mparasetano, kile ni Kinyakyusa, ni mparasetano, setano mparapara, yani shetani ameshindikana. Kwa hiyo kutumia vyakula vya asili na mazoezi ukahisi utamshinda shetani ambaye ndo anasababisha magonjwa, umekwama. Ndio maana ndugu zetu wa Sabato wanafundisha nayo, lakini ndo wanatumia miwani sana. Wengi wagonjwa, wengi wana shinikizo la damu, wengi wana vidonda vya tumbo. Ni kwa sababu shetani hakamatiki kwa mbinu za kawaida. Kwa kuna mfumo ambao lazima uwekwe vizuri na usimamiwe pia. Nimekwambia umekosa mtu wa kukuchochea, wa kukuchallenge na wa kukusimamia. Ndio maana hufanyi, upigi hatua zaidi ya hiyo. Unaanza kutegemea hirizi kwenda kwa mitume, kwa manabii, kwa waganga, walau wakakunyweshe mafuta, wakakuwekee mkono, wakakupake mafuta, wakakunyweshe maji, wakakupe kitambaa. Hizo ni hirizi, hazitaweza. Ili kudhibiti baadhi ya vitu vinavyointerfere, vinavyoharibu mtiririko fulani wa bidii ulionayo. Biblia inasema katika Zaburi 32 mstari wa 6, basi kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana, hakika yake maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Mungu ni Mungu anayewatendea haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku. Moja ya kitu ambacho umemiss, umekosa mfumo unaoweza kukuchochea ukawa unaomba kila siku. Yaani usipatikane kwenye mipira, usipatikane kwenye mabao, usipatikane mahali ambapo huzalishi. Yaani wewe, moja shida nyingine ambayo wanaoomba, nimetoa kitabu Maombi Machache Yanayotoa Matokeo Makubwa Kuliko Anayeomba Sana. Moja mgogoro ambao wanapitia wanaoomba sana mpaka kuanza kuona maombi ni upumbavu au hayana matokeo. Akianza kuomba tu kazi zinasimama, anaongeza na mifungo ya siku 3, 5, 7. Mimi huwa sifundishi kimoja kisimame. Mimi sijavumbua matokeo makubwa haya niliyo nayo kwa kimoja kusimama. Nimevumbua matokeo makubwa niliyo nayo na walionifuata, wanaonifuata popote walipo duniani. Tumevumbua matokeo haya ambayo yametusababishia heshima kubwa katika jamii na raha nyingi sana katika maisha, kwa sababu ya maombi yanaombwa sana, kazi zinafanywa sana. Tumeondoa kuzurura ama kwenda kuangalia mipira, kuangalia filamu. Huo muda umekatwa. Ndugu kuja kuongea nyumbani, kwenda kwa ndugu, misiba isiyoeleweka, Iko tu kule mbali, ni ya ndugu wa mbali ambaye wenyewe tu hata ukienda hawakujui, huna mchango wowote. Wetu ni mtu wa kumshiba huu, mshiba huu, mshiba, harusi hii, sherehe hii. Sisi tumevikata hivyo. Muda wote uliobaki, kila siku lazima uombe zaidi ya saa moja. Hiyo imepelekea tuwe ni watu ambao tumestawi na tunaendelea kustawi. Tumestawi na tuendelea kustawi na tuendelea kuona no, hakuna sehemu ambayo siwezi nikafikia kutoka hapa. Hakuna sehemu ambayo naweza nikashindwa kutoka hapa. Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu. Kwa hiyo natamani na wewe ujue kushindwa ni kufa. Na alimadamu unachukua muda wote huu kunisikiliza, mimi lazima nikuchochee, lazima nikuamshe, na lazima utaamka. Hata kama unanisikia ukiwa umenichukia, lazima nitakuamsha. Na ningetamani tu wewe karibia karibu na mimi kwa njia yoyote. Kama uko jirani hapa Mbeya, karibu sana kanisani, unisikilize, unitazame, uone ninapoishi, uone ninavyofanya. Vyote hivyo vitakufundisha. Wala tu sio moja tu la kunisikia kwenye mitandao. Ukisikia wakati wote niko mahali popote, ailisha chochote, njoo hapo. Lakini kama sivyo, kokote uliko, ukitaka tu unanisikiza kila mara. Sasa hivi tunafanya ibada ambazo tunakuwa live na tunakuwa na watu ambao tunawaona hapa na wao wanatuona kwa njia ya simu tu ya kawaida. Ukiwa na mtandao wa Telegram, Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Inafanya kazi kama WhatsApp. Download tu Telegram ukajiunga, mara nyingi tutakuwa tunakuona hapa na wewe unatuona, na wakati mwingine tunakupa nafasi ya kutoa ripoti yako. Naamini waliosikiliza popote walipo duniani, waliosikiliza kwa umakini sana kwa muda mrefu, wameamka, yamewezekana na wamestawi kuliko wanaokwenda kutolewa nyota, wanaenda kwa waganga wa kienyeji wakasafishiwe nyota. Waganga wa kienyeji sasa hivi wametoka maporini, wameanzisha makanisa. Ndio maana nakuta shughuli wanazozifanya ni zile zile walizokuwa wanafanya waganga wa porini, si kusafisha nyota, kukupatia kibali, kukukamatia wachawi, taja wachawi wako waliokuwa na loga nao. Yani waganga waliokuwa wanakuwa maporini sasa hivi wameanzisha makanisa, wanafanya shughuli za uganga hadharani tu kabisa na wanajipigia hela za kueleweka. Lakini mimi nikwambie, huhitaji kuvunjiwa mikosi, si laana, si kusafishiwa nyota. Unahitaji kupushiwa, kuhamasishwa, kusukumwa, kuelekezwa, kuwekewa kanuni na mipaka na mazingira ambayo ukishakaa tu kwenye mazingira hayo na ukatengeneza na urafiki wa watu ambao wenyewe maisha yao ni kupiga mbio kwa sura kama hiyo, lazima utakwenda mbali. Kinachokuharibu cha kwanza ni mazingira. Cha kwanza kabisa ni mazingira, marafiki ulio nao na makundi ulio nayo. Hivyo ndio vinavyokudhuru, ndio vinavyokurudisha nyuma. Mimi nikwambie, haujashindwa. Kushindwa ni kufa. Kushindwa ni kufa. Kushindwa ni kufa. Hujafa, haujashindwa. Baada ya kueleza hizi password moja mbili za challenge ya ufanye, yani nafikiria kampeni hii kwenda nayo mahali pengi sana. Hakuna mtu utakayeishi kijijini ambaye utashindwa kwa sababu unasema unashindwa kwa sababu ya unaishi kijijini. Patachimbika yani patachimbika na maji yatatokea. Hakuna cha kijijini. Ukinisikiza mimi, hakuna mjini wala mashambani. Ndivyo Biblia inavyoniambia. Ukisikia nikwambiayo hivi leo, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Na ubiri mambo ambayo mimi nilikuwa Tukuyu kijijini, Kasanga, Ndembera. Nimenunua pikipiki nikiwa kule, nimenunua baiskeli nikiwa kule. Nilipokuwa njiani leo nikawa natazama gari fulani ambalo naitwa Mark 2. Ndio gari niliyotaka kununua 2003 na 4. Nitaka kununua uenzi hizo nafanya, lakini nilikuwa kijijini. Nilikuwa kijijini. Mimi nimestawi nikiwa kijijini, nikiwa mjini, popote pale. Sina cha kunizuia, hakuna cha kukuzuia. Wana wakati mwingine hata usihame kijijini mahali ulipo. Hapo hapo ulipo tutabadilishana. Vinginevyo kama unakuja tu kujifunza na kusikiliza, mwanamke mmoja alikuja na binti yake mwingine alitokea Kahama kuja kujifunza, amekaa hapa Karibia mwezi sasa, akaniambia nataka sasa nirudi. Nikajaribu kupractice haya, nikasema hakuna waliowahi kujitoa kwa sura kama hii wakashindwa kusurvive, wakashindwa kustawi na kufanikiwa kwa sura kama yako, na mimi kabisa atastawi. Ila tu angalizo, tulishasimamisha swala la mtu kuja na kuishi kwa gharama zetu. Utakuja kama unakuja kujifunza hapa, njoo ishi kwa gharama zako. Yani njoo panga nyumba, alafu abudu, rudi nyumba, weka tu kiwango cha kwamba nitaenda pale nitakaa mwezi, miezi mitatu, mwaka mmoja, walau nijipe likizo, kazi zisimame, lakini nijifunze kitu fulani. Lakini huko ni mbali, si kwamba nataka ufike. Ila nakwambia tu si kijijini, alimadamu hujafa hujashindwa. Password ambayo leo nataka nimalize nayo ni password ya kipawa. Password ambayo nataka nimalize nayo ni password ya kipawa. Kuna kitu ambacho nataka ufahamu kwamba kuna kitu unachohitaji kukimaster katika vingi unavyovifanya. Kuna kitu unachohitaji kukimaster. Kwanza, jizoeshe sana kufanya vitu vinavyoweza kuzalisha chochote. Jizoeshe sana kufanya vitu vinavyoweza kuzalisha chochote, wala sio vile vinavyokujazia maluelue tu kichwani. Unaenda unasoma miaka 3, 5, 6 ili uje uajiriwe. Hapana, hata kama kuna kitu unakisomea huko chuo, somea kitu ambacho ukitoka kusoma leo unaenda kukifanyia kazi, unaanza kuona matokeo yake. Sio miaka 2, 3, 4 unasomea kitu ambacho utakuja kufanyia kazi baada hapo. Hapana, hiyo sio elimu, sio maana ya elimu. Hayo ni mamburupuru walioletewa wazungu ili wajazie ubishi. Hivyo vitu unaovisomea leo ukimaliza miaka 2, 3, teknolojia yake itakuwa imehama, havitakusaidia. Hiki kinachoitwa elimu ni njia tu ya kuhalalisha kula mali ambazo hujazifanyia kazi, lakini si maana ya elimu. Hata wenzetu wanayosoma, ikizidi sana ingezidi miezi 6, unapotoka kwenda likizo, ile elimu iende ikafanye kazi automatical. Lakini kiujumla inatakiwa leo soma, hususan wewe tu ambaye umeshafikisha umri wa kuanzia miaka 18, 15 kwenda huko juu. Inatakiwa leo soma, kile ulichosoma nenda kajaribu kizalishe. Ama ikiwezekana wiki siku 5 soma, weekend zile siku 2, kile ulichosoma kiende kazalishe. Nataka nikwambie moja ya kitu ambacho kitakufanya utoke hapo ni kipawa. Kipawa, kuna lugha mnayopoteana, mnajua kipawa unazaliwa nacho kitakuja kutokea chenyewe. Hapana. Wewe hapo ulipo ni Mungu kamili. Vipawa vyote viko ndani yako. Kipawa, hata ukiona mtu anasema ana kipawa cha kucheza mpira, ana kipawa cha kuimba, ana kipawa cha kuruka, si kukimbia, si na nini, vyote ni mazoezi, ni kujaribu kukivumbua na kukitokeza nje. Usidhani hawa wanaoimba leo huko mitaani mabarabarani humu, ukadhani wanaimba sana kuliko walio ambao hawaimbi. Lakini hawa walijikuta na kwenda hapa naimba na kwenda hapa naimba na kwenda hapa naimba, na anatafuta mazingira ambayo akiimba ataonekana, ataimba ataona. Watu wamejiingiza kwenye ma BSS, wamejiingiza kwenye. Mimi sikwambii na wewe kama ni kuimba. Kwa mfano mnachotaka, vipawa ambavyo mnavitaka wote, nakitaka kila ambacho hutakuwa unafanya kazi kubwa ya kutoa jasho. Kuna watu watakuwa nakupa hela bila wewe kuwapa kitu ambacho wataenda kufanyia biashara au kazi kikazaisha. Unawaimbia tu, wana wana jamani jamani njoni njoni njoni, wanakupa hela. Hapana, hapana. Hata kama utaimba kipawa hicho kitaleta tija, kiwe ni kipawa unaimba nyimbo zinazowachochea watu na kuwapa maarifa wakafanye kazi gani. Hizo wazipende wengi wasipende wengi, nyimbo hizo zitakuheshimisha kipindi kirefu. Lakini kipawa ninachoongea sana hapa ni jambo lolote katika mengi mema unayofanya, hebu jaribu katika hilo moja umaster, yani uliweze sawa sawa, liweze sawa sawa.
Hakikisha kuna jambo umeliweza. Vipawa ni kitu ambacho unang'ang'ana mpaka kinakuja kutokea. Ni unaangalia au aidha kitu kinachokupatia ulaji kirahisi, kiboreshe, ndo kipawa chako hapo hapo ndo kinaanzia. Wewe una vipawa 100%. 100% vipawa vyote tunavyoviona kwa wengine, ukifanikiwa kimoja, Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwa dio dogo, Mungu atakuamini kwa kubwa. Anzia kile kimoja kidogo, anzia kile kimoja kidogo kinachokwenda vizuri kile. Kile kimoja kidogo kinachokwenda vizuri kile, utaanza kuona na vingine ambavyo ulikuwa huwezi kufanya, unaanza kuvifanya. Kwa hiyo chagua, usianze mimi napendelea nini. Usifanye kitu unachokipendelea. Fanya kitu kitakachokukalisha, kitakachokukalisha mjini, kitakachokulisha. Hicho ndio kipawa chako namba moja. Kiboreshe, kichochee, kipake mafuta, kipigie debe, kianike, kitangaze, kivulie shati. Yani wewe nguvu zako zote wekeza hapo. Kile kimoja kikisha inuka kitabeba vingine, kitakubeba. Katika Mithali 17 mstari wa 8 anasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Kila kigeukapo hufanikiwa. Kila kigeukapo hufanikiwa. Narudia tena nikuweke vizuri. Kipawa sio kile unachosema unazaliwa nacho. Vipawa vyote viko ndani yako. Kipi utakachotaka ukivumbue kitokee mapema kati ya vingi unavyojaribu, unavyoona, mbona hiki ni kama naweza, mbona hiki ni kama naweza, mbona hiki ni kama nafanya vizuri, mbona. Kumbuka nimekwambia omba, nenda kafanye. Omba, nenda kafanye. Kafanye hata kazi ambayo hulipwi sana. Kafanye popote utakapoona kazi, wanapea matofali, nenda kafanye. Wanalima, nenda kafanye. Wanapiga debe la nguo, nenda kafanye. Wanabeba mizigo kwenye maduka, jaribu, nenda kafanye. Yani nenda usikae. Baada ya kuomba tu usikae kwenye runinga, usikae kwenye kuangalia mpira, kwenye story, kwenye misiba. No, msiba uwe ni ule unaokuhusu moja kwa moja, ama ni jirani yako, ndugu yako ambaye mkishashughulikia hilo jambo mara moja tayari unakwenda kwenye shughuli zingine. Lakini usiwe ni wewe tu ambaye muda wote masaa yote. Nakusihi tu mtu wa Mungu, nakusihi, nenda omba, nenda kafanya, omba, nenda kafanya, alafu badilisha marafiki. Kaa na marafiki wanaokimbia, tafuta marafiki wanaokimbia. Kama huwaoni uliko, basi karibu Kikosi Kazi cha Injili. Sisi tunakimbia, tunakimbia, tunakimbizana, tunasimamiana na mpaka tunatoboa. Taito yangu ya leo na maudhui na makusudi nilionayo, haujashindwa, usife kibudu, haujashindwa, inawezekana. Badilisha tu mazingira ya nani unaowasikiliza, mahali unapokaa, chochea hiki kipawa kimojawapo kati ya vingi unavyoviona unaviwezaweza. Ongeza bidii kati ya hivyo. Kinachokuletea ulaji na mafanikio sio unachokipenda. Wengi mnapenda kufanya unalolipenda. Hapana mpendo, wenye akili kubwa hatufanye tunalolipenda. Wenye akili kubwa tunalifanya linalokufanya usogee mbele, mambo yaende, mambo yaende. Kwa hiyo chonde chonde chonde, amka, inawezekana. Zaidi ya yote, nipigie simu kwa namba zifuatazo. Utaongea na wasaidizi, watakusaidia mambo kadha wa kadha, litakapowazidi wataniletea. Piga namba za simu hizi zikuamshe: 0769 01 51 64. Narudia tena 0769 01 51 64 na Tigo 0655 43 66 03, 0655 43 66 03. Usife moyo, usione umeshindwa, haujashindwa, haijashindikana. Taruhusu maswali tena na tena na tena kuhusiana na mada hii. Nitaendelea nayo.
Taendelea nayo kwa muda, lakini nitaruhusu maswali tena na tena na tena. Niulize swali eneo lolote, nitakujibu katika vipindi vya live Jumatatu saa 1 hadi saa 2, Jumanne saa 1 hadi saa 2, Alhamisi saa 1 hadi saa 2, Ijumaa saa 1 hadi saa 2. Siku hizo tunakuwa live, lakini leo tu tumeshindwa kuwa live. Tulianza kama dakika 26, baadaye umeme ukakatika, baadhi ya vifaa vikashindwa kufanya kazi kwa sababu tumetumia generator. Baadhi ya vifaa shindwa kufanya kazi. Mwisho wa siku tumeona turekodi ili isiwe bure. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha.